Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali amezindua msikiti mkubwa wa kisasa uliopo Kinondoni jijini Dar es Salaam, msikiti ambao umejengwa kwa msaada wa mfalme wa sita wa Morocco. Hamisi Suleiman ametuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya uzinduzi huo, Mufti Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana ameshukuru serikali ya mfalme wa Morocco kwa ujenzi wa msikiti huo ambao ni mkubwa na wa kisasa katika Afrika Mashariki na Kati.
Taala ni juu yetu sisi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri kama hizi zije kwa wingi na atubariki katika mambo yetu, na mwezi wetu wa Ramadhani huu tuweze kumaliza kwa uzuri na kwa baraka na kwa fanaka. Na Mwenyezi Mungu amjalie Mheshimiwa Mfalme Muhammad wa sita kwa ujenzi wake mkubwa aliofanya huu, na vile vile tuiombee serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa kwa sasa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Wakati huo huo, washiriki 19 kati ya 23 wa mashindano ya kuhifadhi Quran Afrika yanayotarajiwa kufanyika Jumapili tayari wameshawasili jijini Dar es Salaam. Katika msikiti wa Vetenari, imamu wa msikiti huo ambaye pia ni mwenyekiti wa mashindano hayo ya kuhifadhi Quran Afrika, Sheikh Nurdin Kishki, amewataka wananchi watakaohudhuria kuwahi katika uwanja wa Mkapa kwa kuwa mashindano hayo yataanza mapema na kumalizika saa 6:30 mchana.
Kwa hiyo nirudie tena kutoa wito kwa Waislamu na Watanzania, Jumapili ya kesho kutwa tukutane katika uwanja wa Mkapa mapema baada ya swala ya alfajiri. Sisi tunaanza saa 12 mashindano safari hii, ili tuweze kumaliza mapema, ili ule uwanja tuukabidhi kwa ndugu zetu wa CAF na wa TFF. Bado kama mwenyekiti wa mashindano haya ninaendelea kumshukuru Allah kwa kila la kheri analotufanyia. Baada ya Allah tunaishukuru serikali, tunaishukuru wizara, tunawashukuru watu wa TFF, tunawashukuru watu wa Simba. Jamani, safari nataja sana Simba eh? Watu wa Yanga msije mkapinda. Ni mazingira haya ndio yaliyopelekea tutaje Simba eh?
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Waziri wa Mifugo na